Usichague pesa utapoteza heshima, kwa sababu heshima ikipotea hata pesa hazina maana.
We Kazu, umesikia ile story ya Twiri?
Ipi tena? Huyu jamaa kila siku ana drama.
Eh bana, sasa hivi meka wake alimuchapa hadharani.
Unasema ukweli? Mwanake kupiga mwanaume mbele ya watu?
Sio kupiga tu, alimvuya hadi heshima, akamtukana kabisa.
Jamani, dunia imebadilika. Zamani mwanaume ndiyo alikuwa simba, sasa amekuwa paka.
Huyu Twiri bana alipigwa kama moto ameiba sukari.
Lakini alifanya nini makapigwa hivyo?
Nasikia alikunywa pombe. Leo utajua mimi ni nani.
Watu wote wakakusanyika, wengine wanarekodi video.
Na kesho utamuona YouTube. Twiri apigwa live.
Alijaribu kujitetea, lakini sauti yake alikuwa ya huruma. Babe, tafadhali, watu wanatazama.
Mke akasema, watu watazame, leo ndio siku yako.
We panya, mwanaume kupigwa hadharani ni aibu kubwa.
Ni kweli, lakini pia ni funzo. Usicheze na mwanake mwenye hasira.
Mimi nikiona ke wangu amekasirika nakaa kimya kama nimeingia gizani.
Sasa hivi hata akimuona ke wake anakimbia kama anaona polisi.
Basi hii dunia, wanaume tujifunze, tuheshimu wake zetu, si wa kupigwa mbele ya hadhira. Basi Twiri, tumekushauri vya kutosha, sasa ni juu yako kubadilika. We panya, hii historia Twiri imenifundisha kitu kikubwa sana.
Kitu gani tena?
Mwanaume akileta kiburi kwa wake wake, mwisho wake si mzuri.
Kabisa, na ukiongeza na pombe unajiweka kwenye matatizo mwenyewe.
Kweli kabisa. Hata mimi kuanzia leo nitakuwa mpole kama mwanafunzi wa darasa la kwanza.
Wewe utakuwa mara siku 2 tu, halafu narudi kuwa ide yako.
Hapana bana, mimi nimeogopa ile video. We jamaa, hii historia Twiri ni nini tena? Nimesikia ke wake alimuchapa hadharani. Lazima nikamuulize Sarisa, huyo na habari zote za mtaa. Sarisa, wewe umesikia ile ya Twiri?
Nimesikia na si mara ya kwanza.
Unamaanisha nini si mara ya kwanza?
We Kazu, kama sio watu waliotenganisha.
Ah, kweli?
Kabisa. Ila siku ke wake alikasirika, alikuwa anapiga bila huruma. Nilikuwepo karibu. Twiri alikuwa analeta kiburi sana. Mimi ni mwanaume hapa, hakuna naimbia kitu.
Mimi ni mwanaume hapa, hakuna naniambia kitu.
Ke wake akisema, leo nitakuonyesha mwanaume ni nani.
We Sarisa, une maana kama hatungekuwepo watu?
Ah, angepigwa vibaya sana, hata majirani walisaidia kumtiriza.
Kumbe dunia ilikuwa karibu kuharibika.
Lakini Kazungu, ujua kitu kimoja muhimu.
Kipi hicho?
Kiburi na kadarau mwenza watu huleta matatizo makubwa.
Ni kweli, mtu akipiwa hasira akili huondoka. Kwa hiyo Twiri alikosea wapi?
Alikosa heshima na nifikirika ni dhaifu.
Hiyo ni makosa makubwa kweli.
Na hata najua nini kilitokea baadaye.
Nini tena?
Kama sisi hatukuwa pale, ke wake alikuwa tayari amemfikia kiwango cha mwisho.
Twiri angekuwa trending kwa sababu mbaya za watu.
Kazungu, sikiliza vizuri.
Heshima kwenye ndoa ni muhimu kuliko ushindi wa maneno.
Kusema vibaya, kudharau na pombe vinaharibu familia nyingi.
Kweli kabisa, nimejifunza kitu kikubwa leo. Sarisa, wewe najua sana mtaa.
Mimi ni gogo ya mtaa.
Sawa basi, nitaweza kuwa pole kuanzia leo.
Huyo ndiyo akili, asisubiri Twiri akifundisha kwa experience.
Sarisa, asante sana kwa nilielewa hii historia Twiri. Nimejifunza sana leo.
Karibu Kazungu, lakini kumbuka usiwe mtu wa kusubiri drama za watu ndio zifunze maisha.
Kweli kabisa, kuanzia leo nitakuwa pole.
Sarisa, nimesikia habari za kaka yangu Twiri. Ni kweli?
Ndiyo Mabimbi, si nzuri hata kidogo.
Mimi nimetokea.
Twiri aliolewa, lakini si kwa upendo wa kweli.
Anamaanisha nini?
Mke wake alimchagua kwa sababu ya pesa, siyo moyo.
Ah, hiyo ni hatari sana.
Baada ya ndayo, mabadiliko yakaanza.
Yapi?
Heshima ikaisha, akaanza kudharauliwa.
Hiyo ni mbaya sana.
Ndiyo, Twiri anaianza kulia kimya kimya.
Kaka yangu.
Mabimba, Sikiliza.
Pesa inaweza kuvutia watu, lakini anaweza kununuya upendo wa kweli?
Pesa inaweza kuvutia watu, lakini hayawezi kununuya upendo wa kweli.
Ni kweli.
Na mtu kipenda kwa pesa tu, mwisho wake ni maumivu.
Ninajuta sana kwa kaka yangu.
Lakini bado ana nafasi ya kujifunza.
Nitazungumza naye.
Lakini usimkatie tamaa, mwambie ukweli kwa pole.
Nitaifanya hivyo.
Na mwambie jifunze kuchagua upendo, si vuti.
Kwa hiyo Twiri alidhani anapendwa?
Ndiyo, alidhani yuko Netflix movie.
Kumbe ni documentary ya maumivu.
Mabimbe, maisha ni funzo. Usichague mtu kwa mali, chagua moyo.
Nimeelewa sana Salisa, asante kwa kunifunguya macho.
Karibu, lakini usisahau kumsaidia kaka yako.
Nitafanya hivyo.
We Rudakuba, hii ni dunia imebadilika sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Umesikia ile ya Twiri?
Hapana, kuna nini tena?
Mke wake alimudharau hadharani.
Hadharau kabisa?
Kabisa. Akamwambia mbele ya watu, wewe usijifanya bosi, mimi nina pesa kuliko wewe.
Ah, hiyo ni mbaya sana.
Lakini kama pesa kweli, mimi sioni shida.
Wewe naongea serious anautania?
Niko serious bana, maisha magumu.
Lakini kama na pesa kweli, mimi sioni shida.
Wewe naongea serious na utania?
Niko serious bana, maisha magumu.
Hiyo siyo maisha, hiyo ni kujidharau.
Lakini fikiria, bills zote zinalipka, unakula vizuri,
lakini unakosa heshima.
Heshima haitoshi bila pesa,
na pesa haitoshi bila heshima.
Mimi ni njeva, earphone zinisimisikie.
Nalikudharau mbele ya watu,
natazama chini kama mwanafunzi.
We, hiyo ni maisha? Hiyo ni punishment. Sikiliza Rudakubana, mtu naweza kuvumilia nija, lakini hawezi kuvumilia dharau kila kitu. Heshima ndio msingi wa utu.
Kweli, kudharauliwa si kitu rahisi.
Ndiyo, inaumiza kuliko hata kipigo. Twiri sasa hivi anaumia ndani, sio kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya heshima yake imepotea.
Hiyo ni ngumu sana.
Kumbuka hili, sasa inaweza kukuletea starehe, lakini heshima inaleta amani, na bila amani hakuna furaha.
Sasa ninaelewa, afadhali maisha ya kawaida yenye heshima
kuliko maisha ya kifahari yenye dharau.
Sawa basi, mimi natafuta mwanamke mwenye heshima
na si ATM yenye miguu.
Asante Kazu, leo umenifundisha kitu kikubwa.
Karibu, maisha ni kujifunza kila siku. Usichague pesa utapoteza heshima, kwa sababu heshima ikipotea hata pesa hazina maana.